Kwa namna ambavyo wananchi wa Majengo, wananchi wa Msogezi, namna ambavyo mlikuwa na furaha juu ya barabara yetu hii. Hongereni sana kwa mapokezi mazuri. Tunawashukuruni sana, asanteni sana sana sana.
Asante.
Asante. Kama ambavyo wenzangu walivyoeleza, serikali ya awamu ya sita ni serikali inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Ni serikali ya viongozi wasiokaa maofisini. Ni serikali inayokwenda moja kwa moja mpaka kwenye vijiji ambako kulikuwa hakufikiki. Na tunamshukuru Mheshimiwa Rais, na kwa sababu alitambua namna ya kufika mazingira kama haya ni magumu, ndio maana akatuletea fedha zaidi ya milioni 480 zinazojenga hii barabara kilomita 10 pamoja na madaraja na makarabati ambayo ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwa wananchi wa maeneo haya. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini la pili, nifarijike sana kwanza kwa namna ambavyo mmeupokea huu mradi. Mradi huu mmeuthamini, mmeupokea kwa mikono miwili, na kwa sababu wananchi wa Ulanga ni miongoni mwa wananchi wanaofanya kazi kwa kujituma, ni miongoni mwa wananchi wanaozalisha mazao mengi. Mlikuwa mnakosa masoko kwa sababu ya kukosa miundombinu ya kusafirisha mazao yetu. Wanunuzi walikuwa wanashindwa kufika kwa sababu hapakuwa na barabara ya namna ya kuja kufika kununua mazao yetu. Kwa hiyo msimu unaokuja tujipange vizuri, tuzalishe, na barabara yetu hii inakamilika ifikapo mwezi wa 10 itakuwa inapitika vizuri kabisa. Na mpango wetu wa serikali na maelekezo ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lazima barabara hii ifunguliwe kaende mpaka upande wa Malinyi. Kwa hiyo mtu anayetoka Malinyi hakuna sababu ya kuzunguka mpaka Lupiro. Tunataka Lupiro sasa ihamie hapa Msogezi. Tunataka maendeleo ya kujenga magara ya mazao. Tunataka maendeleo ya kuwa na magari mengi yanunua mazao, yasikae barabarani kule peke yake, na sisi wananchi wa huku tuweze kuona hiyo faida. Tukipata hizo fursa, kwetu sisi ni ajira. Wanaokuja kufanya kazi wanahitaji watu wa kubeba mizigo kuingiza kwenye magari. Vijana wetu hawa walioko hapa ndio watakaofanya kazi kwenye yale mazingira. Tukipata barabara, tutaongeza uzalishaji kwenye haya mabonde yetu. Lakini tukipata barabara, tutakuwa na uhakika wa bei kuwa nzuri zaidi.
Kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais. Hichi kilikuwa ni kilio cha muda mrefu sana kwa wananchi wa kata ya Msogezi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hii pia barabara itakapofunguliwa itarahisisha njia ya usafiri kutoka Mahenge kuelekea Malinyi kuliko kutoka Mahenge unapita Lupiro, Lupiro ndio unaelekea Malinyi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine wananchi wa hapa imekuwa rahisi kwao, kwanza wenyewe nguvu kazi yao hasa ni upande wa kilimo. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi pia kusafirisha mazao kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Lakini pia ule mwingiliano kati ya wilaya moja na wilaya nyingine ambayo itasaidia pia kukuza uchumi ndani ya wilaya yetu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kwa kweli imempendeza Mungu. Sasa leo tunashukuru na wewe umefika kujumuika na wana Ulanga, kwa maana wana Morogoro wenzio, kuona namna gani Mheshimiwa Rais anavyotema cheche ndani ya wilaya ya Ulanga. Na hapa huu mradi ni wa milioni 483 na ni kilomita 10 za TARURA ambazo zinafungua barabara hii. Lakini kwa fedha na bajeti iliyoongezwa tunaamini kabisa wilaya yetu itafunguka zaidi na kutakuwepo na mwingiliano wa watu mbalimbali na uchumi ukakua zaidi. Lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa TARURA kwa kuendelea kutekeleza mradi huu. Kama hivi tunavyoona ni masika tu ndio ilikuwa imezuia, isingekuwa masika wangeweza kuwa wameshaukamilisha mradi. Kwa hiyo tunategemea ndani kama baada ya mwezi mmoja mradi huu utakuwa umekamilika na waweze kutukabidhi na wananchi waweze kuendelea na shughuli zao kama kawaida ilivyo. Nakushukuru sana.
Na nilifika mpaka Majengo kwa kutumia pikipiki. Na katika ahadi zangu niliwaahidi wananchi wa huku kwamba nitaenda kupambana ili tuweze kupata barabara. Kwa hiyo katika bajeti iliyokuwa imekuja, na kiukweli ilikuwa tumepata bajeti kubwa ya bilioni 2.2, tulivyokaa na meneja wa TARURA Tulikuwa tunajadiliana ni barabara gani ambazo zina changamoto kubwa ili ziweze kupitika kwa wakati, na kuna baadhi ya barabara mimi nilizicancel, kwa mshauri mwenyeji wa TARURA kwamba tuhakikishe kwamba barabara kutoka Msogezi mpaka Majengo inatobolewa kwa sababu watu wale hawana barabara kabisa. Kwa hiyo tulikubaliana hivyo, na leo wananchi wanaona kwamba barabara hii inaenda kutobolewa. Lakini lengo la barabara hii tunataka tuhakikishe iende kutoboka wapi? Iragua. Kwa hiyo tuendelee kupambana, tuendelee kushirikiana na serikali na tumpongeze sana Mama Samia Suluhu Hassan. Kiukweli ametubariki. Yaani ametusaidia sana wananchi wa jimbo la Ulanga kwa sababu bajeti kutoka kwenye milioni 500 mpaka leo imefika kwenye bilioni 2.2. Ni jambo la kumshukuru sana kwa sababu anataka kuhakikisha barabara zote zinapitika, ziwe za mitaa, ziwe za wilaya zinazounganisha pamoja na mikoa. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo anatujali wananchi wake na anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwaahidi wananchi wa Majengo, barabara hii inaenda kutoboka na tutahakikisha kwamba barabara hii inaenda kutobokea wapi? Iragua. Wananchi oye!
Sisi wakina mama ndio tunaohangaika kutafuta chakula cha familia. Sasa ukiangalia mabonde haya watu wamelima huko ndani, lakini alikuwa hana sehemu hata ya kubebea mzigo kupeleka nyumbani. Kwa hiyo mambo yameshakuwa safi. Tunaamini hujatuambia mradi yuko wapi? Manager, mradi unaisha lini?
Yaani kwa mkataba ulivyo ni 22 mwezi wa 7, lakini tutamuongezea kufidia ule muda ambao alikuwa hayuko kazini.
Kwa hiyo tutegemee lini huo mlivyoongeza mkataba?
Hatujaongeza, lakini inaweza kaenda mpaka mwezi wa 10.
Mpaka mwezi wa 10. Kwa hiyo mpaka mwezi wa 10 mambo yatakuwa safi. Kwa hiyo ukiwa na toyo, ukiwa na bodaboda, ukiwa na bajaji, ukiwa na baiskeli, mizigo yako itafika salama sana. Sasa tuombe tu mwenzetu wewe, mifereji.
Sawa.
Mifereji, barabara ni mifereji, huku ni milimani. Tumeona bila kuwa na nini na mifereji, barabara hii haitakuwa na maana yoyote, kwa sababu mvua itakuja itaondoa kila kitu, barabara hii itakufa. Kwa hiyo tuombe. Lakini cha pili, sijui kama bajeti zako zitaendelea. Huu udongo hapa mvua ikinyesha haitapitika. Kwa hiyo tuombe kifusi cha maana, kifusi cha mawe, ili tuweze kupitisha mazao yetu, na kama tunaenda kliniki tuende nini salama. Lakini kama umebeba mtoto mwingine ambaye ameambatana na mama, afike wapi? Salama kliniki kwetu. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali yetu hii na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kututendea haya ambayo tunayaona kwa macho.